10.
Naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na ajira Anton Mavunde amekitoza faini ya shilingi milioni 7.5 kiwanda cha Stella kinachozalisha nywele za wanawake aina ya Stella, yani weaving, kilichopo Sinza jijini Dar es Salaam kwa kosa la kutokuwa na vitendea kazi kwa ajili ya wafanyakazi ikiwemo maski na dawa za huduma ya kwanza. Tupate taarifa kamili.
Naibu Waziri Mavunde amefanya ziara ya kushtukiza kiwandani hapo kwa lengo la kufuatilia endapo maagizo aliyoyatoa kipindi cha nyuma yametekelezwa baada ya kuwabaini kuwepo kwa ukiukwaji wa taratibu za kazi, ambapo amejionea zaidi ya wafanyakazi 150 hawana maski, jambo ambalo linahatarisha afya zao. Amewaagiza uongozi wa kiwanda hicho kuanzia leo wahakikishe visanduku vya huduma ya kwanza vinakuwa na dawa za kutosha, kuongezwa kwa muda wa mapumziko kutoka nusu saa hadi saa 1, pamoja na kuwapatia wafanyakazi wote mikataba.
Kuanzia leo maboksi yote yawe yana dawa za kutosha kwa mujibu wa taratibu zetu zinavyoelekeza. Tumewafundisha ya namna ambavyo dawa zinatakiwa ziwepo mle ndani. Lakini cha pili, wafanyakazi wote mhakikishe wanapewa maski zao. Nitarudi tena mimi siku nyingine hapo sitawaambia tena. Nikuta wafanyakazi wote wana maski zao, na kwa sababu leo hawakuwa na maski, natoa agizo ya kwamba mnatakiwa mlipe faini ya shilingi milioni 7,500,000.
Meneja mwajiri kiwanda hicho ametolea ufafanuzi malalamiko kuhusiana na mikataba pamoja na tofauti ya malipo ikiwemo wanaolipwa shilingi 5,000 hadi 10,000 kwa siku, ambapo amesema inatokana na utendaji kazi wao.
Mishahara inapanda kutokana na mtu utendaji kazi wake. Wageni wale wanaoanza kabisa tunawalipa 5,000, shilingi 5,000 kwa siku, na wanalipwa kila baada ya wiki 2, kwa sababu tunakuwa tunawafundisha, na ndio maana tunawalipa 5,000.
Kama suruali watafutie suruali na t-shirt tuweze kuvaa, na sio t-shirt tunapewa kwa miaka 5 t-shirt moja, hapana. Tunatakiwa pia na uniform pia tubadilishie, na pia vifaa vitendea kazi kama max, wao wanatupa max, lakini sio max, hatupewi max mpaka siku itokea tukio lingine ndio tunapewa max. Tunahitaji pia tupewe max kwa wakati, tupewe vitendea kazi kwa wakati,
kulingana na kwamba sisi tunafanya kazi kwa target, na hata hiyo nusu saa baada ya target tunatoka mpaka muda saa 12 mpaka saa 2 usiku, unakuta mtu hujafika target, na bosi anakuambia huwezi ukatoka nje bila kufika target yangu, kulingana na taratibu za kazi tulizopewa pale.
Naibu Waziri Mavunde amewahi kufika katika kiwanda hicho baada ya kuibuka mgogoro baina ya uongozi na wafanyakazi ambao walikuwa wakilalamikia maslahi duni. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.